Hujambo mpenzi mtazamaji wa Warha TV, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya na karibu tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha. Ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 8 Machi 2021, mtangazaji wako ni mimi Mariam Ramadhan. Tafadhali ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo hii katika uchambuzi wetu wa fedha tutaangazia dola ya Marekani, yuani ya China, euro, shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British na dinari ya Kuwait. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Tukianza kwa dola ya Marekani, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 2287.109, ikiwa bei ya uuzaji ni 2309.98. Kwa upande wa yuan ya China, bei ya ununuzi ni 352.4051, ikiwa bei ya uuzaji ni 355.8195. Euro, bei ya ununuzi ni 2729.8932, ikiwa bei ya uuzaji ni 2758.1162. Dirham ya United Arab Emirates, bei ya ununuzi ni 622.71, ikiwa bei ya uuzaji ni 628.8172. Tukiangazia upande wa pound ya British, bei ya ununuzi ni 3160.0984. Kwa upande wa bei ya uuzaji ni 3182.6234. Shilingi ya Kenya, bei ya ununuzi ni 20.8773. Kwa upande wa bei ya uuzaji ni 21.0477. Shilingi ya Uganda, bei ya ununuzi ni 0.601, ikiwa bei ya uuzaji ni 0.6306. Tukimalizia kwa dinari ya Kuwait, bei ya ununuzi ni 7555.9447, ikiwa bei ya uuzaji ni 7616.4067. Na mpenzi mtazamaji, leo hii katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha tumeangazia dola ya Marekani, yuani ya China, euro, shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, ambapo kiwango cha juu cha fedha ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini cha fedha ni shilingi ya Uganda. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa fedha kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mariam Ramadhan, nikutakie asubuhi njema na majukumu mema. Warha TV.